Leo tutaongelea anwani ya makazi. Anwani ya makazi ni muhimu sana, na mara nyingi wazungu wanasema our dreams starts at home. Na wote tuna dreams, tuna mipango ya kufanikiwa, kufurahi na kugrow kwenye career zetu. Sasa kwenye anwani ya makazi kuna vitu vitatu vikubwa sana ambavyo lazima uviangalie kwa makini. Mmojawapo ni cost of living au gharama za maisha. Anwani ya makazi inaweza ikakufilisi au ikakujenga. Lakini ya pili ni mahusiano ya jamii inayokuzunguka, tunasema social lifestyle, familia na majirani, jinsi gani unaweza kuwa na mchango chanya au mchango hasi kwa sababu ya mahusiano utakayokuwa nayo. Na sehemu ya tatu tutaongelea kitu muhimu sana kwa kila binadamu ambacho ni career growth. Career growth kwa Kiswahili tukasema ukuaji wa taaluma yako kwenye kikazi au kibiashara.
Ukuaji wa taaluma yako.
Sasa tukianzia kwenye upande muhimu sana ni cost of living, gharama za maisha. Hii waga naiangalia kwenye pande ya kwanza kabisa, umbali. Unapokuwa unakaa sehemu yoyote, lazima uangalie gharama ya maisha inachangiwa vipi na choice yako ya kukaa sehemu. Tulio wengi tuna imani kwamba kuwa na nyumba yako ni kitu kikubwa sana, lakini kinaweza kikawa ni liabilities au ni gharama kubwa sana katika maisha yako. Unapokwenda kukaa sehemu ambayo ni mbali, ukija kuangalia gharama ya kwenda na kurudi, waga nachukulia mfano, chukulia katika mazingira yoyote, wewe unaishi kilomita 20 kumzidi mwenzako. Ukiwa unatumia kwa mfano mtu mwenye gari, ukiwa unatumia gari moja kwa siku, ina maana utakuwa na kilomita 40 za ziada, yani kwenda 20 kurudi 20. Na ukiwa una mwezi mzima ambao tunachukulia siku 30, tunaangalia kilomita karibu 1200. Ikitokea na mwenzi wako naye na gari, magari mawili, na maana hapa mtakuwa na kilomita 2400 kumzidi mwenzako kwa hizo kilomita 20. Na hizi ukija kufanya mahesabu ya mafuta, unaweza kukuta gari inayotumia wastani wa lita 8 kwa kila kilomita kwa lita, kilomita 8 kwa lita moja ya mafuta. Unaweza kupiga hesabu hapo, sikumbuki vizuri, lakini inaweza kufika karibu milioni 1.500,000 kwenye magari mawili kwa mwezi mzima. Na ukija kuizidisha hii hesabu kwa mwaka ni hela nyingi sana. Waga najaribu kuangalia kwa average ya miaka 10 kwa mtu ambaye anakwenda hizo kilomita za ziada kwenye familia ya magari mawili kwa miaka 10, tukiweka kigezo kwamba mafuta yanapanda thamani kwa 10% tu kwa mwaka, anakuwa kwa familia mafuta peke yake itakuwa ni zaidi ya milioni 200 kwa miaka 10.
Kwa miaka 10 milioni 200.
Miaka milioni 200. Sasa hiyo tumeongelea magari tu mawili kwenda kurudi kazini, lakini kuna siku unaweza kwenda kwenye sherehe, kuna siku unaweza kusahau kitu nyumbani, kuna gari kuchoka, kuna kubidi kwa sababu mazingira namna hiyo, mara nyingi hata huduma za jamii kama shule, afya, vyote haviko vizuri, inabidi ukodi gari la kupeleka watoto shule kwenda na kurudi. Sasa hizi zote ukiweza kujifanyia mahesabu ndani ya miaka 10 unaweza ukashtuka sana, ni zaidi ya milioni 200 tunajikuta tumezingia. Lakini hatuliangalii sisi kwa mfumo huo. Sisi waga tuko emotional zaidi kwamba na nyumbani kwangu haijalishi nakaa wapi, kwa sababu mentality tunayo ni kwamba kupanga ni sio kuzuri, kwamba ukipanga mwenye nyumba atakusumbua, ukipanga utanyanyasika, ukipanga siku ukipoteza kazi, ukipata ukilema. Hatukatai hivi vitu vyote, waga mimi nashauri vipo, lakini ukizingatia hilo ni bora ujenge nyumba hata kama una kiwanja mbali, lakini utengeneze nyumba ambazo zinaweza zikapangishika kwa mazingira ya huko. Usiende kujenga tu lijumba ambalo emotional unalipenda wewe, lina gorofa, lina swimming pool, maana ukishaliingia ukishagundua kwamba umbali wa huku na cost of living zimepanda, huwezi kumpangisha mtu, kwa sababu gharama ya kule wapangaji wako kukupa hiyo hela. So ni vizuri ukawa umechagua ya kujenga majengo ambayo unajua haya yatapangishika.
Sasa yakipangishika haya, ile kodi nitakayoichukua kule ije kusubsidize au kuongezea ya kodi nitakayokuwa napanga karibu na maeneo yangu ya kazi.
Mm.
Sasa ikweli inaweza katokea huko mbele ukapata matatizo ukapoteza kazi, sio tatizo. Ikitokea hilo, basi utawaambia wapangaji wako, bwana jamani, mimi nahitaji kupangia nyumba yangu kwa sababu hali imekuwa sio kama nilivyotarajia. Watatoka tu, utaimodify kidogo, utakwenda kule kujipanga ili kujikusanya upya ili uweze kuenda kwenye mapambano upya.
Mm.
Lakini kinyume cha hapo utakuwa umeingia gharama za ziada ambazo zitakuwa Kiingereza nasema ni liabilities.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo sehemu ya kwanza ya cost of living.
Mhm.
Lakini alongside hiyo cost of living unaweza ukanunua sehemu ya karibu, lakini ukajikuta nako ukuangalia vigezo vingine ambavyo vinaweza kusababisha gharama za ziada. Umenunua kiwanja sehemu labda ni squatter, lakini unapoanza kujenga mara kuna mtaro wa maji unakuja hapo inabidi ufumue, mara kuna kuvuta umeme, mara kuna majirani kugombania mipaka. Zote hizi ni gharama za ziada, mara uchonge barabara, mara ulinzi shirikishi. Zote hizi unakuta ni gharama za ziada ambazo ukiwa makini unaweza ukaziepuka na ukajikuta unaishi maisha ambayo wajibu wako ni kwenda kazini na kurudi na kulipa mshahara na kulipa kodi za serikali tunapo kwenye matumizi yetu.
Mm.
Kwa hiyo ndio upande wa hiyo gharama za maisha zinapanda sana kwa Tanzania wengi na zinatudumaza sana kwenye maisha yetu, hasa kwenye kipato na vitu vingine.
Mhm.
Lakini kingine ambacho tunataka kukiangalia ni maisha ya mahusiano yetu na jamii zetu, social life, hasa kwenye upande wa familia. Unapokuwa unakaa mbali sana na familia yako, unajikuta muda mwingi unaotumia barabarani. Unatoka nyumbani saa 10, 11, una drive barabarani, au kama ni panda basi unakaa muda mwingi barabarani na kurudi mara nyingi mnarudi usiku. Kwa sababu wote mnahangaika kurudi nyumbani, mnarudi usiku saa 3, saa 4, na kibaya zaidi mnarudi mmechoka.
Mhm.
Mwenzako kachoka na wewe umechoka, kama mmeoana ndio unakuta hata mahusiano kwenye ndoa yanaanza kuingia hitilafu kwa sababu kila mtu kachoka.
Dosari, eh. Ndio.
Lakini pia hata kama ni watoto au wanafamilia wengine, hauna muda wa kukutana nao, labda itokee Jumamosi au Jumapili au sikukuu, siku ambayo hujaenda kazini ndio unaamka nao. Kwa hiyo unajikuta nako mahusiano ya kijamii yanakuwa sio mazuri. Lakini pia unaweza kukaa sehemu ya karibu ukajikuta nako mahusiano ya kijamii yakawa na matatizo, hasa kwa aina ya majirani unaopakana nao.
Mm.
Sasa ukikutana na majirani ambao waendani na viwango ambavyo wewe unaendana navyo, ndio unakuta na wewe tayari ushaingia kwenye mgogoro wa tabia za majirani. Watoto wako watajifunza vitu vya ajabu na ukajikuta kila siku unajuta kwa nini ulikaa hapo. Kwa hiyo kisaikolojia, kisocial ishakuathiri. Kwa hiyo utakuta hata watoto wako wana develop tabia ambazo ukiwapeleka shule, ukiwa unaenda kwa rafiki zako,
Ndio.
Unaona aibu.
yani wanafanya vitu ambavyo unaweza ukashangaa hizi tabia wanazipata wapi, lakini kwa sababu ya maisha unayoishi, mazingira yanayokuzunguka, watoto wanaadapt haraka sana na kujikuta wako kwenye tabia kama hizo.
Mm. Tutakaporejea hapo hapo kwenye mahusiano na jamii ambayo inakuzunguka, tuchukulie kwa wewe ambaye huna mke ama huna mume na huna watoto, lakini una kazi yako, lakini pale unapoishi kodi ni ahueni, sio kama kwengine, na sio kwamba kusema labda una gari una nini na nini. Hiyo je, unatumia tu usafiri wako wa umma, umeelewa eh?
Unatumia tu usafiri wa umma.
Yes.
Hiyo sasa na mahusiano na majirani, lakini mahusiano na majirani, majirani wenyewe ndio hao
Changamoto
changamoto, yani hamna shida nyingine yoyote
ni
Yeah.
isipokuwa umeelewa eh?
majirani.
Oh yeah.
Majirani. Hiyo pia inaweza ikakuathiri vipi? Kwa sababu mada yetu leo tunaangalia anwani ya makazi inavyoweza kukushusha au kukupandisha kiuchumi, lakini pia kukuharibia kwenye kazi yako. Kwa nataka tuiconnect hiyo na mimi kuendelea kwenye kazi, kuendelea kiuchumi, umeona eh?
Sawa. Tutafika hiyo.
Ehe.
Kuathirika kwa binadamu kuko pale pale kwa sababu binadamu ni mazingira.
Mm.
Unapokaa sehemu ambapo viwango vya majirani haviendani na viwango unavyostahili kuishi wewe, hata kama unafanya kazi BOT, itakuathiri.
Mm.
Ya kwanza, utakuwa unajisikia vibaya hata marafiki zako kujua kwako.
Mm-hmm. Nyie.
Cheka taratibu. Cheka taratibu. Mimi nimekuelewa. Cheka taratibu.
Lakini kingine, huwezi kusema na kama majirani ambao sitakuwa na mahusiano nao.
Mm.
Watu ni watu, kuishi na watu ni kuishi na jamii.
Ndio.
Unaweza ukaumwa wakakusaidia, anaweza jirani akaugua ukatakiwa umsaidie.
Kwa hiyo huwezi kusema eti mimi nitakaa na majirani sehemu ambao siongee nao mimi nikiingia na kutoka, haiwezekani. Hata siku vibaka wakikujaribu utapiga kelele, ndio wao watakuja kukusaidia. Kwa hiyo lazima uwe na mahusiano nao.
Ndio.
Sasa ukiwa na mahusiano nao lazima ujiadjust ili ufanane nao kwa kile kipindi ambacho unakuwa na mazungumzo nao katika shughuli yoyote. Kuna msiba jirani, huwezi kusema mimi nafanya kazi East Africa, marafiki zangu wako East Africa. Kwa hiyo utajikuta uko katika mazingira kama hayo.
Yeah.
Lakini hata inapokaa kwenye networking platform kwa marafiki, tutakapoanza kuzungumzia manyumbani kwetu, wewe utawaambia unakaa wapi, si ndio? Na unaweza kwa sababu kwamba hata usiumwe au ukiumwa usi utakodi hoteli ukakae huko ambie watu unaumwa.
Waje kutembelee.
Kwa hiyo kisaikolojia itakuathiri tu na yani somehow utaathirika tu.
Yes. Sana.
Yeah.
Na kwa kuwa utaamua kuwa probably kujifanya mimi sina mahusiano na hawa watu, utadevelop tabia ya kuwa muongo, utakuwa rudi, utakuwa watakuita mbaguzi, nao watakuita majina.
Muongo.
Unaringa, unajishaua, unajifanya wewe.
Na sasa hayo majina maneno yanaumba, yatakuandama huko.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kitakachokutokea watasema si yule, sina anavyotaka bwana. Kwa hiyo viko vitu vingi, huwezi kuepuka kukaa na watu, utakaa nao, na ili ukae na watu lazima ufanane nao.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah, hiyo ndo.
Haya, tuende kwenye ukuaji wa taaluma kikazi au kibiashara.
Aliainisha mambo matatu.
Ndio hilo ukuaji wa taaluma kikazi au
Ndio hilo la tatu.
Sasa
Sawa sawa.
kibiashara.
hapa ndo tunasema a home is a beginning of our dreams. Wote tuna ndoto za kufanikiwa katika maisha yetu, lakini anwani ya nyumbani ni pila au ni msingi mkubwa sana wa maisha yetu ya kazini.
Ndio.
Na ili tufanikiwe tunategemea kuwa na cha kwanza kabisa ni kipato. Tunakipataje kipato? Watu wengi tumeajiriwa, watu wengi tuna biashara. Sasa ili uweze kupata kipato, cha kwanza kabisa ni muda. Wazungu wanasema time is money. Unapata muda kiasi gani wa kuwa productive? So tukianzia na wale wenzangu na mimi ambao tunakaa masafa, ukiwa unakuja kazini asubuhi mawili, ili uwahi inabidi uamke mapema sana, na hiyo ukifika kazini utakuwa umechoka, sababu utakuwa na usingizi tu. Unaingia kwenye mkutano, mtu anasinzia, unakuta mtu anapiga miayo sana, unakuta mtu anakunywa kahawa sana ofisini, matokeo yake atakuja kupata magonjwa ya pressure. Katika kupambana na hali ya uchovu, mwili unakuwa umechoka, kwa sababu hata muda wa kufanya mazoezi huna.
Ndio.
Lakini pia ukiamua kutoamka mapema sana, utafika umechelewa. Na ukifika umechelewa, hali kadhalika msinziaji na mchelewaji, ile idara ya HR ina rekodi hizo trend, wanaanza kukurecommend vibaya kwa sababu unachelewa kazini, unakuwa tunaweza kusema you are not my dear, hautakuwa kwenye good relationship na management, kila mtu anakuwa unachelewa.
Oh yeah.
Lakini pia utataka kuondoka mapema kwa sababu ya umbali, inabidi uwahi usafiri, uwahi. Kuna sehemu zingine ukifika saa fulani unaambiwa bwana, kona hii usipite zaidi ya saa 12.
Yeah.
Sasa hata hapa usiwaka kwambia kuna extra job ufanye, utafanya. Utajikuta muda mwingi wewe una spend barabarani na kutaka kuwahi nyumbani. Kwa hiyo peke yake itaathiri performance yako. Lakini pia over the weekends au jioni, wakati wenzako wanabaki kazini kuclear deski, au weekend kurudi ofisini kuclear deski, kupiga kazi za ziada, hutakuwepo. Kwa hiyo utajikuta wote muda wako mwingi wewe una lag behind. Kwa hiyo hata inapofikia management inapo discuss performance za watu, utakuwa labeled poor performer. So automatically unajua ukishakuwa labeled poor performer, career yako iko ni matatizo kazini. Kingine ambacho ukiangalia ni kukosa muda wa ziada wa kufanya masomo ya ziada.
Una dakika 5.
Yes, unapokuta unatoka kazini mapema au unachelewa kuja kazini, obvious hata wenzako wanapotoka kazini wanaingia evening classes, masomo mengi ya ziada huwezi kufanya mchana, unaenda baada ya working hours. Sasa wewe uingie masomo saa 1 uje utoke saa 4 usiku na unakaa mbali, psychologically hailipi. Kwa hiyo utajikuta automatically unaona wahi nyumbani kufanya shughuli za nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo utajikuta career wise upati extra studies za kuweza Kujiongeza na kufanikiwa. Na hii imewaathiri wengi sana, kwa sababu unakuta mtu anaanza kukimbilia kununua eneo, anajenga, anapambana na ujenzi. Hiyo ni another period kama miaka 4 mpaka 10, na kusomesha watoto, kazini anadumaa. Baadaye watoto ndo unakwenda shule, unakuitwa, unaanza kujiita empty nest, watoto vimeenda boarding, ndo unagundua hujapanda cheo kazini siku nyingi, unakwenda kuchukua labda masters. Ukirudi na masters yako, unakuja na masters certificate, exposure huna, leadership skills huna, social networking skills huna. Ukirudi pale unakuwa ni kama mtu wa kutoa amri kazini na watu wanaanza kushangaa. Ndio unakuta watu wana masters, akirudi baada ya miaka 2 anaambiwa sasa mama anateua sasa hivi ma PhD holders, anarudi kuchukua PhD, akirudi na miaka 2 anastaafu, mchezo umeishia hapo hapo tu. Lakini yote hii kwamba kosa alitufanya tangu awali. Lakini pia quality networking, hizi multinational organizations au hata business zinahitaji quality networking. Now quality networking, ziko platforms nyingi, utasikia watu wanajoin Rotary, utasikia watu wanajoin BNI, utasikia watu wanajoin Toastmasters, utasikia kuna clubs nyingi. Nimesikia hata jana kuna watu walikuwa wanasema akitoka hapa kazini usiku anaenda kufanya football gym, nani Upanga huko, kuna baadhi ya places watu wanacheza mpira usiku kufanya mazoezi. Hizi ndo sehemu ambazo tunaita quality networking. Sasa ukienda kinyume cha hizi, unajua networking ya huko tunakokaa huko Uswahilini, si ndio? Ni kwa mangi pale jirani, mnaagiza bia, hata usipokuwa na hela utasaini pale, utalipa siku nyingine, mnaongea nini? Na unapokuja kurudi kazini, hawa management wanakutana maeneo ambayo ni maeneo mbalimbali.
Naam.
Sasa unapokuwa kazini, bosi ni bosi, lakini mkitoka kazini mkutana labda gymkhana, mnacheza gofu, mtakutana mnacheza squash, mtakutana club, mnakunywa soda, bia kidogo, ina build rapport. Kwa hiyo inakufanya na bosi wako muondoe zile barriers za ubosi. Kwa hata mkiwa kazini mtakuwa mnaangalia match together pale, mnakuwa mnaangalia boxing, mnaangalia, yes, mnakuwa good terms.
Yeah. Mko kwenye good terms. Na dakika moja imebaki, sijui unamaliziaje sasa?
Yes. Na exposure ndio inakuja hapo. Watanzania wengi tunakosa exposure kwa sababu ya mazingira tunayokaa na matokeo yake yanatuathiri career wise kazini. So, mimi kumalizia ni kwamba Watanzania walizingatie sana swala la address ya nyumbani. Iwe mbali iwe karibu, sio issue. Issue inaweza vipi kaathiri performance yako ya kikazi au kibiashara, ambazo zote kwa pamoja tunasema ndio uchumi wenyewe.
Naam.
Ukikosea hapo utadumaa na utajikuta unaishi kwenye maisha ya stress na frustrations.
I see.
Yeah.
Unajua nimefika mbali.
Yaani muda kama hujatosha.
Nimewaza mazingira ambayo unaishi na biashara unayoifanya. Jamani, haya mahusiano ya jamii. Anajifanya yeye anajua. Wenzake walianza hapa na wakafunga maduka, tuone yeye atafika wapi. Umeng'ang'ana kufungua duka hapo hapo. Mwenzangu, message sent. Ujumbe umefika.
Yaani ni vile tu muda hautoshi. Yaani mambo ni mengi, yaani mambo ni mengi, yaani ni vile muda hautoshi.
Yeah.
Maana kama kuna kitu kimoja, kwa sababu pia hata kwa wafanyabiashara, unajua umeangalia sana kwa wale walioajiriwa, lakini pia hata kwa mfanyabiashara pengine ambaye labda anaishi katika eneo fulani, alafu anaifuata biashara yake sehemu fulani, lakini ile eneo mpaka akafika kwenye eneo la biashara, hapa kuna vibaka, sio kuna vipi. Kwa hiyo inakuta saa nyingine anaona sijui nichelewe kwanza kwenda kwenye eneo la biashara ili avizie ule muda wa vibaka ambao hawapo. Mimi nakumbuka kuna mama mmoja nilishuhudia, mimi niko nyuma yeye yuko mbele. Mimi nilikuwa mbele nimepita lile eneo, afu yeye anakuja nyuma, alikuwa anaenda kwenye biashara zake na alfajiri kali. Nilikuwa nafuata gari ya ofisi. Yule mama, wale vijana walimkaba wakamchukulia pesa. Kwa sasa mimi niambie kesho ataamka tena alfajiri, tayari anaingia uoga.
Yeah, hawezi. Mimi nakwambiaje, kwa ujumbe wa leo kila mtu sasa atajitafakari afu atajipakulia minyama.
I see. Tafakari.
Kama minyama. Yani wewe unajua.
Maharage au wanywe mchuzi. I see.
Tunakushukuru sana Emilia, na tutakuita mara nyingi sana.
Mimi nakushukuru sana, na hii dozi tusiwe tunatoa kubwa sana.
Yeah.
Najua mngependa kuongea mengi, lakini Watanzania ukiwapa
Ukiwapa vingi
Tulivyo sasa.
vingi vinafuta vilivyotangulia.
wanavembewa, wanavembewa.
Kwa hiyo wape kidogo kidogo, tutawajenga kidogo kidogo, tutawasaidia wachache ambao wataweza kuelewa.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.